Sema nini? Wageni waalikwa mna mambo. Haya sasa, karibuni.
Hongereni sana. Tumekusanyika kwa ajili ya kijana wetu Eliudi. Eliudi, hongera sana kutukusanya hapa leo, wewe na pamoja na Bite.
Yaani wageni waalikwa mmejua kubaruza baruza baruza, mmevaa na mkapendeza sana.
Mimi bwana MC usinichonganishe na Koi. Siwezi kumuuliza mbele za watu kwamba anaoa lini.
Tukianza na Mama Mawigi, na hii ndio speech ambayo Mama Mawigi ameitoa kwenye sherehe ya Eliudi
Huyu ni mtoto wangu, nyumbani niko naye masaa 24, ila soon ataoa.
Sawa.
kuhusiana na kumwasa Coy Mzungu aoe.
Huyo ndo mama wawili. Isha.
Zingatia soon.
Sikiliza kwa makini kabisa.
Soon, very soon.
Sasa hivi sasa tupo na Queen Masanja, na huu ndio muonekano wake kwa usiku huu hapa wa Eliudi as a wedding guest.
Dakwini umejipanga. Nguo tano, shughuli ya Eliudi. Hongera.
Sisi Moises.
Jambo limefana.
Asante.
I say haya sasa, baada ya kumwangalia Queen Masanja, baada ya kumwangalia Mama Mawigi, nao tuko na warembo sasa, ehe, warika la kawaida kawaida. Hawa sio watoto wa 2000, lakini ni wacharo hao kama watoto wa 2000. So huyu ni Kamshange, na Kamshange huu ndio mwonekano wake kwenye siku ya Eliudi, Eliudi Weds Beatrice. Harusi hii ambayo imefana sana, imejaa comedy, imejaa raha ndani yake. So give it up to Kamshange na alongside Lavi. Yes, huyu hapo Lavi tutamuona huku mbele. Love Jua Kali huyu alibaruza baruza na yeye pia, kama ambavyo unamuona akiwa na shangwe kwa ajili ya kampani yake ambayo ni Eliudi. Familia kabisa imechukua jiko. So natumaini maona jinsi ambavyo wamependeza na wao walichagua rangi ya yellow. Sasa basi nikwambie tu kwamba rangi za harusi hii hapa zilikuwa ni yellow, ambayo ndo hii unaiona ya Eliudi. Wanawake walikuwa na baby yellow na wanaume walikuwa na ile yellow kabisa, yani ile yellow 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 yellow. Haya, alafu sasa wanawake walikuwa na rangi ya orange, rangi yao ya pili hiyo ilikuwa ni orange, na rangi ya tatu ilikuwa ni pink. Love mmemwona mjamuona akiwa na Ashia Boko. Haya sasa tunaenda sasa kwa mdada mwingine ambaye amedamsh na yeye pia alichagua rangi ya yellow. So yellow naona ilikuwa na favorites wengi sana, lakini nikwambie tu kwamba kwa maoni yangu waliovaa pink nao walibaruza. Yes, hapa sasa unaweza ukaona rangi nyingine ambazo watu pia waliweza kuzivaa kama hii hapa ya Mwanaheri. Yeye naye kama mgeni mwalikwa alikuwa na magauni mawili, alikuwa na yellow, lakini alikuwa na hii hapa rangi ya mwaka 2025 ambayo inaitwa Mocha Mousse, rangi nzuri sana. Haya sasa, kwa mimi kuwasifia waliovaa pink sijakosea. Tazama hii hapa kutoka kwa Sylvia, huyu ni mfanyabiashara na huu ndio mwonekano wake kwenda kwa kaka yake Eliudi wa kunyumba huyu mwenzake, ambapo wote wamebaruza kwenye siku hiyo yapo ya Eliud na Beatrice. Haya, rangi ya njano hiyo ambayo imechanganyika na gold kutoka kwa Eddie Kairanga ambaye huyu ni content creator na pia ni mwigizaji kwenye tamthilia hizi za Jua Kali. Huyu ni timu la Mata Village na huu ndio mwonekano wake wa Kinyarwanda fulani hivi amazing, kama ambavyo unamuona mapose kama yote akikuonyesha namna gani ambavyo ameweza kudamsh kwenye siku ya kaka yake ambaye ndio Eliudi. Familia kabisa, na hizi ndio picha ambazo ameweza kuzipiga. Nzuri nzuri, yes ni nzuri, msichana mrembo kabisa. Na huyo ndio Mama Chloe aka Edith Kairanga, na hapo ndio kwenye harusi ya Eliud na Beatrice 2025. Haya sasa, baada ya kumtazama Eddie, now twende kwa gorgeous lady mwingine ambaye huyu alichagua rangi ya orange, lakini hii imebadilika kidogo kutoka kwenye orange mpaka kwenda kwenye binzari. Vipi? Not even binzari, Lakini ndio hivyo, hii ni burnt orange, orange fulani hivi amazing, ambapo yeye alikuja na hii hapa gauni yenye mpasuo kama wote, lakini ikiwa imechanua fulani hivi, solo dress nzuri sana. Haya, yote kwa yote, sisi tunachokiona ni kwamba amebaruza na alikuwepo kwa kaka yake Eliudi, na hivi ndivyo ambavyo alitokelezea. Sasa basi twende kwa wale wa pink ambao mimi nimekwambia wageni waliko waliovaa pink hawakwenda pale kwa mchezo mchezo, kwani magauni yao yanaonyesha walijipanga sana na walikuwa wanaisubiri hii siku kwa hamu sana. Huyu ni Cherina na huu ndio mwonekano wake as a wedding guest kwenye harusi ya EB 2025, yani Eliud and Beatrice 2025 wedding. Comedy huyo, ehe, Eliud, lakini seriously kabisa amemchukua mke. Haya, sasa tunahamia tena upande wa gold, ama hii ni yellow and gold, na huu ndio mwonekano wa dada yetu hapa, amazing kabisa, kama mgeni mwalikwa ameenda na akaonyesha uwepo wake kwa kupendeza jamani. Heshima nyingine ya kuhudhuria harusi ni kupendeza jamani, mpendeze kwenye harusi za wenzenu ili mambo ya noge yawe ng'ari ng'ari. So kama nilivyokuambia, pink ambao wamechagua color pink wamejua kujipanga jamani, wamejipanga, wamejipanga tena. Hata wewe si unaona huo mwonekano au wewe unaniambia vipi? Cheki mtoto mlito huyo alivyotulia kwenye hii gauni. Yes, mtoto mlito na ndio jina lake hivyo hivyo, amependeza sana, amevutia sana. Hii pink imempendeza, yani mshono na umbo ndio kitu ambacho amekizingatia, na ni kweli kabisa mambo yamemwendea murua kabisa. Mbele na nyuma dress imeonekana perfect kama ambavyo unamtazama. So muonekano wake ni mzuri sana, makeup simple, gauni ndio hiyo simple lakini complicated, yani full look ni nzuri. Sasa tuko na Pendeza, huyu ni official Pendeza, na yeye alichagua color yellow na aliweka na hiyo rangi ya mocha mousse ambayo ni gere kichwani kwake. Amependeza sana Pendeza, na huu mwili wake mpya wa unene pia umempendeza. Yani yeye ni Pendeza na mwili pia umempendeza na nguo nazo zimempendeza. Yani yeye ni kupendeza, kupendeza, kupendeza. So very sexy and amazing. Hongera sana kwa official Pendeza. Haya sasa tupo na mwanadada mwingine ambaye yeye alikuja na gold kama gold kuanzia kichwani, ambayo nywele ni blonde color ikisadifu rangi ya gold na gauni ni gold, yani mambo murwa kabisa, alongside best yake ambaye yeye best yake alivaa nguo nyeusi, yes, kwenye hii harusi ya Eliud. Kwa hiyo hawa ni wageni waalikwa ambao nao walibaruza na kuonyesha mionekano yao kwa rangi amazing kabisa. Haya, nakuletea pink nyingine ambayo hii pink sasa ilizua mazungumzo mengi. Kwanza mwanadada umemwona yuko na kipotoshi, ambapo watu wamesema kipotoshi eti huyu ndio bebe yake. Haya bana, mdada ndio huyu hapa, very cute, very amazing. Yani waliovaa pink wana baraa sana sana sana. Hongera za.